Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko na Geoff Lea, atakwenda kuniambia maoni yake mara baada ya kukitazama kile ambacho kimetokea kwenye michuano ya kimataifa. Kwa upande wa Young Africans ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kwa upande wa Simba ni michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. PMBet anakuambia endelea kubashiri nao, shusha mkeka wako hapo kupitia promotion ya Super Royal Sport ambayo inapatikana kupitia website ya PMBet www.pmbet.co.tz. Jina langu ni Betha Mswaga, nyuma kamera ni Amani Ndimbo. Geoff Lea, mambo vipi?
Safi, mambo yaendaje?
Shwari.
Tunamshukuru Mungu.
Hivi tangu mwaka umeanza tumekutana kweli?
Mara ya pili nadhani.
Hii ni mara pili.
Tulikutana kuelekea kwenye mechi ya Yanga na TP Mazembe na safari hii.
Sawa sawa. Jeff, tuzungumze michezo. Jumamosi na Jumapili timu kutoka Tanzania zilikuwa linapeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Kwa bahati mbaya Young Africans ametolewa katika michuano hii. Pengine changamoto hasa nini kiliwakwamisha Young Africans?
Cha kwanza ni walikutana na timu bora uwanjani. Unajua wakati MC Alger wanasema kwamba wao wamekuja hapa kutafuta pointi moja, watu waliwadharau, waliona labda hii ni timu ambayo haina uwezo wa kushinda, kwa hiyo ndio maana wanakuja kutafuta pointi moja. Lakini hii point moja waliokuja kuitafuta hapa walijua nini cha kufanya ili kuipata. Kwa maana ya tunaposema kwamba walijua nini cha kufanya, namaanisha kwamba utekelezaji wa yale waliopanga kuyatekeleza uwanjani. Eneo la ulinzi walikuwa bora sana. Hakuna takwimu ya ulinzi ambayo hawakuwa bora. Kuanzia kwenye blocks, kuanzia kwenye clearance, kulikuwa na clearance 46, kulikuwa na save tatu kubwa za goalkeeper, goalkeeper hao ndio walikuwa man of the match. Kwa hiyo walikuwa wanajua nini wanachokifanya. Na ukiachilia mbali kuwa bora kwenye eneo la ulinzi, lakini kitu kingine ambacho walikuwa wanakifanya, waliwalazimisha Yanga kuingia katika mfumo wao. Unajua kwenye mpira unaweza ukamlazimisha mpinzani wako acheze wewe unavyotaka. Walifanya hivyo kwa nini? Kwa jinsi ambavyo walikuwa solid at the back, waliyalinda sana maeneo ya pembeni mwa uwanja, waliwakaba key people. Kwa mfano ukiangalia Aziz Ki ndio mchezaji ambaye alichezewa fouls nyingi, na hii inamaanisha kwamba walijiandaa kukutana na Aziz Ki. Na kama kuna kitu kimoja watu wanapaswa kuelewa, kwenye mechi sita ambazo Yanga amecheza kwenye hatua ya makundi, mechi nne kati ya hizo sita Aziz Ki alikuwa anamaliza mechi huko ndio mchezaji aliyechezewa fouls nyingi uwanjani. Hii ina maana kwamba wameistadi Yanga na wakajua kabisa kwamba huyu ndio danger man, na ukimzuia huyu unakuwa umetoa nafasi kubwa sana, umeongeza nafasi ya kuizuia Yanga, kwa sababu nusu ama robo tatu ya mipango ya Yanga kuelekea mbele inawategemea zaidi wachezaji, ilikuwa inawategemea zaidi Aziz Ki pamoja na Mzize, na ndio wachezaji ambao walipewa ulinzi, yani walikuwa akigeuka kuna mtu, akigeuka kuna mtu. Sasa wachezaji wengine ambao hawakupata ukabaji mkubwa sana, mtu kama Khalid Aucho, yeye ndo mchezaji ambaye aliongoza kwa kupiga pasi ambazo zilitengeneza nafasi pia, lakini kwa eneo lake walimsacrifice yeye kwamba ni bora tumwache yule mtu free katikati ya uwanja to deal na watu wengine huku. Kwa hiyo Yanga walikutana na timu bora sana kwa jinsi ambavyo walikuwa wanatekeleza mipango yao ya kimbinu uwanjani. Kwa hiyo ni kiasi cha kukubali yaliyotokea na kujifunza, kwa sababu Yanga wanapaswa kuelewa kwamba hii hatua ya robo finali ni hatua ambayo wanatakiwa kuizoea kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Wanatakiwa waizoee, waifanye kuwa hatua ya kawaida kwa wao kufuzu na kuqualify kwenye robo finali, and then baada ya hapo wanaweza wakadeal na kutafuta nusu finali, kitu ambacho hatujawahi kukiona kwa klabu za Tanzania kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba walikutana na timu bora na limitations zao zilikuwa exposed kwa namna hiyo.
Maoni juu ya upangaji wa kikosi ambacho alichoanza nacho mwalimu yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Jeff, tuambie kile kikosi cha mwalimu pengine kilikuwa na shida yoyote?
No, mimi sidhani kama kilikuwa na shida kwa sababu watu tunaweza tukasema kwamba Pacome kwa nini hakuanza, lakini unajua kama Pacome ukiondoa mechi ya MC Alger, mechi zingine zote ameanza na kucheza muda mrefu tu, na kati ya hizo mechi iko mechi dhidi ya Al Hilal ambayo Yanga alipoteza, dhidi ya MC Alger ambayo alipoteza, dhidi ya TP Mazembe ambayo walipata sare ugenini ambayo wangeweza kushinda. Sasa Kusema kwamba labda mchezaji mmoja angeweza kuleta tofauti, sidhani kama ni sahihi, hasa tunapoangalia kitu ambacho MC Alger walikifanya uwanjani. Maanake tunaweza tukaangalia Yanga walikwama wapi, lakini hatuangalii walikwamishwaje na uchezaji wa MC Alger. Kwa hiyo unajua ziko mechi ambazo hata uongezewe nusu saa bado hauwezi kuwa karibu na kufunga. Kwa hiyo ndio kitu ambacho naweza kusema kwa Yanga kwamba hata angeanza mchezaji gani ambaye wanaamini angeweza kuleta tofauti, unless labda angekuja Messi labda au Neymar, mtu ambaye tunajua anaweza kuchukua mwenyewe wachezaji wanne watano akaenda akafunga, lakini bado there's a good chance angekutana na kikwazo ambacho ni defense ya MC Alger. Kwa hiyo mimi siangalii zaidi kikosi ambacho kingepangwa na kocha zaidi, as long as MC Alger walikuwa wana kitu chao ambacho wanakitaka na walijua jinsi ya kukitafuta na kukipata, it doesn't matter nani angepangwa.
Coach Ramovic anasema kwamba ligi yetu ya Tanzania haina ubora wa kupigania na nilio michuano hiyo ya CAF Champions League. Ni kweli uko sawa na kauli ya kocha Ramovic?
Alichomaanisha kocha Ramovic ni kwamba ligi yetu haina ushindani ambao unaweza ukazifanya timu zetu kuwa bora na kuziimarisha kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Na mimi nakubaliana naye 100% kwa sababu nimekuwa nikisema pia mimi binafsi hiyo kauli, na sio peke yangu, watu wengi tu wameisema. Na pamoja na hayo, unajua unaweza ukaangalia ligi ambazo ni bora kwenye haya mashindano. Iangalie kwa mfano ligi ya Angola. Sawa? Ligi ya Angola unaweza usiiweke kama moja ya ligi bora, lakini timu ya kawaida kutoka ligi ya Angola inafika kwenye hatua ya makundi kama ambavyo tumeona timu kama Bravos, tumeona timu kama Black Bulls ya Msumbiji imefika. Jaribu kutofautisha na kwetu hapa kwamba the only time labda unaweza kuona timu inafanya vizuri labda utawataja Namungo wakati ule ambako ilitokea COVID. Umeelewa? Lakini ubora wa ligi yetu ambao anaumaanisha Ramovic ni kama pale ambapo unaiona timu kama ya Kaizer Chiefs inamaliza nafasi ya 9 kwenye ligi yake, msimu huo inafika fainali. Marumo Gallants wanafika nusu fainali ya mashindano ya CAF, lakini msimu huo huo wanashuka daraja. Kwa hiyo ligi yetu, hizi timu zetu kubwa, matokeo yake ni kwamba zinatumia nguvu kubwa sana kwenye mechi za kimataifa kuliko ambavyo zingeweza kutumia nguvu ya kawaida, kwa sababu zinajua kwamba zimekuwa bora. Sasa kwetu hapa ndio maana Yanga kwa mfano ilivyofungwa na Tabora namna ile, watu wengi sana waliona maajabu. Ama misimu ya nyuma, kwa mfano msimu uliopita Yanga anafungwa na Ihefu, watu wanaona kama ni maajabu, yani kwamba Yanga anafungwaje na Ihefu. Lakini kwenye ligi proper, ligi ambayo ina ushindani wa maana, sio kitu cha ajabu. Na ndio maana kwenye ligi ya Misri sawa, timu kama Pyramids inaweza ikadominate ama inaweza ikatawala ligi timu kama Ahli inaweza ikatawala ligi inavyotaka, lakini wakikutana na Al Masry wanapewa challenge, wakikutana na timu kama El Gouna wanapewa challenge. Ukiangalia kwenye ligi ya Algeria msimu uliopita, kuna msimu Usma alicheza fainali na Yanga, lakini alimaliza nje ya top 5 kwenye ligi yake katika msimu huo huo. Umeelewa? Kwa hiyo sisi ligi yetu ni lazima iongeze kitu kwenye ubora, kitu ambacho kitazipa challenge hizi timu kubwa na kuzifanya nazo kuwa bora. Yaani of course ukiangalia kwa mfano Azam anaangusha point akienda kucheza na Mashujaa ama akienda kucheza na Pamba, ni matatizo yake yeye kama yeye. Sio kwamba hao wengine ni bora sana, hapana. Na ndio maana sio kitu cha kawaida hiki ambacho kinaweza kuwa sustainable. Umeelewa? Of course tunaona mechi ngumu kwenye ligi, lakini hizo mechi zinakuwa ngumu hivyo kwa sababu ya poor quality ya watu, na ndio maana sio kitu cha kawaida kuona kwamba timu fulani kubwa inaweza ikacheza mechi labda tatu mfululizo za ligi na isipate matokeo ya ushindi. Kwa hiyo tuna ligi ambayo bado inazidi kuwa bora, lakini lazima timu nyingine zinyanyuke na zizipe challenge hizi timu kubwa ili ziwe bora kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu ubora unaanzia kwako, kwa wachezaji uliowasajili, lakini kama wale wachezaji hawapati changamoto ya mara kwa mara katika mashindano ambao wanashindana kila siku, hawawezi kumaintain fitness, hawawezi kumaintain umakini wao, and with that hawawezi kuwa bora. Kwa hiyo matokeo yake ikija mechi ngumu kama hii, mapungufu yako kama timu ambayo huwa huyaoni kwenye mechi nyingine za kawaida hizi yanakuwa exposed, alafu tunaishia kuona vitu vya ajabu.
Ni kweli Simba kutoshiriki michuano hii ya klabu bingwa CAF Champions League kuna mvuto umepotea?
No, hakuna mvuto ambao umepotea kwa sababu inafahamika kwamba ligi yetu inatoa timu nne kwenye mashindano ya kimataifa. Mbili zitakwenda kwenye shirikisho, mbili zitakwenda kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo Simba wangechanga karata zao vizuri kwenye ligi, wangefika na wao kwenye ligi ya mabingwa. Sio kwamba eti kuna mvuto unakuwa umepotea kwa sababu at the end of the day ziko timu ambazo zitakwenda kwenye michuano ya kimataifa, kwenye shirikisho na kwenye ligi. Na kwa mfano mara ya mwisho Yanga ndo alifika fainali kwenye michuano hii ya shirikisho na bado tulikuwa tunawatazama kama wana mvuto. Kwa hiyo Simba mvuto hauwezi kupotea kwa sababu Simba hawapo, unless labda unamaanisha kwamba labda kuna mvuto ambao Simba wangeuleta kwenye haya mashindano ambao sasa haupo, kwamba kuna watu wameimiss Simba. Lakini sasa sidhani kama pia ni hivyo, kwa sababu club za Tanzania kwenye michuano ya ligi ya mabingwa mwisho wake umekuwa robo finali kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo huwezi kuwa na hoja ya kwamba eti kuna kitu kimepungua. Ni kwa mfano kama sasa hivi akae mtu aseme da, unajua hatua ya robo finali bana, mvuto ungeongezeka, Yanga wangekuwepo. Yanga hawapo, da, yamedorora kweli. Haifanyi kazi namna hiyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Jana tulimshuhudia mnyama akicheza dhidi ya Constantine na tulishuhudia nafasi nyingi walizipata, lakini walitumia nafasi mbili tu kuweza kupata matokeo. Unadhani Simba kuna haja ya kuongeza washambuliaji?
Sasa kwa bahati mbaya hawawezi kuongeza mshambuliaji sasa hivi kwa sababu kwanza dirisha limeshapita, lakini pia wachezaji wengi bora huwezi kuwapata muda kama huu. Yaani ugumu wa dirisha la Januari ndio huo. Kwa hiyo wao Simba wanatakiwa kuendelea kujiboresha ndani ya mashindano kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana. Unaweza uka grow into the competition kadri siku zinavyozidi kwenda na ukawa bora. Japo kama wanataka kufika hatua ya nusu finali, hili ni jambo ambalo lazima walirekebishe kwa sababu Simba ndio timu ambayo inaongoza kwa kukosa nafasi nyingi, na mchezaji Dennis Kibu ndio mchezaji anayeongoza pia kwa kukosa nafasi nyingi za wazi, amekosa peke yake nafasi 5. Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano mechi kama ya jana, ile mechi watu wanaiangalia kwa furaha Simba ameshinda, lakini kuna wakati mwingine unapaswa kuangalia kwamba ile ingeweza kuwa mechi ya mtoano, umefungwa bao 4 ama bao 3 kwenye mechi iliyopita, alafu inakuja kama unakumbuka wakati Simba wanacheza na Kaizer Chiefs walifungwa goli 4 South Africa kule, wakaja hapa wakashinda bao 3. Ile mechi ambayo walishinda goli 3, nafasi ambazo walikosa zilikuwa ni nyingi kuliko magoli waliofunga. Umeelewa? Kiasi kwamba kama wangeweza kutumia nafasi zingine mbili tu wangefuzu, wao ndio wangefika hatua ya nusu finali. Kwa hivyo hili ni swala ambalo lazima walirekebishe kwa sababu itawagharimu na inaweza kuwafanya washindwe kufika hatua ya nusu finali.
Sawa, huko mbeleni nini hasa natakiwa kuwa na tahadhari nacho katika michuano hii ya shirikisho?
Kwa kumaliza nafasi ya kwanza Simba inamaanisha kwamba kwenye shirikisho robo finali wanaweza kucheza na ASEC, Stellenbosch au Al Masry. Ukiniuliza mimi kama shabiki wa Simba, kama Mtanzania binafsi, natamani sana Simba apangwe na ASEC kwa sababu ndio timu ambayo naiona Simba wana uwezo wa kwenda kumdominate nyumbani na ugenini. Nje ya hapo wanaweza wakacheza na Stellenbosch wakashindana, even though Stellenbosch ni timu stronger kiasi kuliko tunavyowaona ASEC. Zaidi ya hapo ni Al Masry. Sasa suppose Simba akapangiwa yoyote kati ya hizi timu tatu na akashinda akaenda nusu finali, possibility ya kukutana na bingwa mmojawapo katika misimu mitatu iliyopita ni kubwa, ambaye anaweza kuwa Berkane, anaweza kuwa Zamalek, anaweza kuwa Usma. Sasa hapo ndio mahali ambako Simba lazima awe clinical zaidi. Yaani hizi hatua sio hatua za kutengeneza nafasi na kuzikosa. Ni kila nafasi utakayoitengeneza na kuikosa utaijutia. Kila kosa utakalofanya utaadhibiwa. Kwa hiyo tofauti pekee ambayo anatakiwa kuileta ni hiyo kwamba mechi kama ya jana ile ambayo una nafasi ya kumshindilia mtu goli 5-6, mpe hizo goli. Na uzuri tumewahi kuiona Simba ikifanya hivyo kwa Jwaneng Galaxy msimu uliopita, tuliona akifanya hivyo kwa Vipers wakati ule wamewafunga 7. So hiyo haitakiwi kutokea dhidi ya Vipers na Jwaneng Galaxy peke yake. Anakuja hapa timu kutoka North Africa kama Stellenbosch au ASEC kwa sababu performance ya nyumbani inaweza kuleta tofauti.
Na ndio maana tunatoa mifano hii ya kilichotokea dhidi ya Kaizer Chiefs ama ambacho kimewahi kutokea dhidi ya UD Songo au hata Jwaneng Galaxy. Hizi ni timu ambazo previously zimewahi kuitoa Simba kwenye scenario za mtoano ambazo watu walikuwa hawategemei, na ni kwa sababu uwanja wa nyumbani haukutetewa. Mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy Simba alipoteza hapa, mechi dhidi ya UD Songo walitoka moja hapa hapa, na nani mwingine ambaye mechi hiyo dhidi ya Kaizer Chiefs walitakiwa wafunge bao 4 au 5 hapa na wakashindwa. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti pekee ambayo lazima wahakikishe wanairekebisha. Otherwise nimeona msimu huu Simba wameimprove. Kwa mfano wamefunga kwenye mechi za ugenini, umeona wamefunga goli moja dhidi ya Bravo, goli moja dhidi ya Sfaxien na hata dhidi ya Constantine. Kwa hivyo eneo ambalo lazima walifanyie kazi ni eneo la kutumia nafasi.
Wanasema kwamba sasa hivi story sio Simba kufuzu hatua ya robo fainali, ili Simba yake story ni kuingia katika hatua ya nusu fainali. Kwa aina ya michezo kadhaa ambayo Simba ameicheza, unaiona nafasi ya Simba kufuzu katika hatua hiyo?
Nafasi ipo. Nafasi ipo kama wakichanga karata zao vizuri, hasa kama wakikutana na ASEC au Stellenbosch au hata Al Masry. Even though Al Masry mara ya mwisho wamekutana na Simba, Simba walitolewa na Al Masry. Hata ukiangalia kwenye big games za ligi ya Misri, wakicheza na Pyramids, wakicheza na Zamalek, wakicheza na Ahli, mara nyingi wanakuwa ni team very strong. Kwa hiyo possibility iko. Ambacho mimi nakiona ni kigumu ni kufika fainali na kubeba kombe lenyewe, lakini possibility ya kufika nusu fainali ipo.
100%.
Haiwezi kuwa 100%.
Asilimia ngapi?
Haiwezi kuwa 100%. Kwa mfano kama wakipangiwa kucheza na ASEC, Simba wana 95% ya kufika nusu fainali. Wakipangiwa kucheza na Stellenbosch, naweza nikampa Simba 60%, nikampa Stellenbosch 40%. Wakipangiwa na Al Masry itakuwa ni 50-50.
50-50.
Yeah.
Ngoma ngumu hiyo.
Yeah.
Shukrani sana Jeff.
Shukran.
Naam, huyo ni mchambuzi wa soka Jeff Leo, ameweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza, lakini pia kwa upande wa Simba katika michuano hii ya kimataifa, namna ambavyo ameichambua Simba, lakini pia katika kuelekea hatua za mbeleni huku Simba nasubiri kupangiwa draw ili kujua nani ambaye amepangiwa naye. Mimi sijui katika michuano hii itakwenda kuwaje na itakwenda kumalizika vipi. Je, Simba ataweka historia kuingia hatua ya nusu fainali katika michuano hii ya kimataifa ama mambo yatakwenda vile ambavyo tumezoea kuishia robo fainali? Weka komenti yako hapa kuhusiana na hili la Simba katika michuano hii ya kimataifa. Naitwa Betha Mswaga, nakwambia kwamba endelea kubashiri na PMBet. Mambo ni mazuri 2025 kwa shilingi 500 tu kupitia promotion ya Royal Plus unaweza kuondoka na ndinga aina ya Toyota Harrier na Nissan X-Trail. Nyuma kamera hapo ni Amani Ndimbo.